Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji, kama ilivyo ada ni mwendelezo wa mihadhara yetu pamoja na mada mbalimbali kuhusiana na afya, lakini vile vile tukigusia tiba. Leo tutatazama kwa upande wa dawa ya kuondoa sumu mwilini. Nikukaribishe na kuwajuza kile ambacho umekusudia kwa siku ya leo moja kwa moja, na tutaulizana maswali machache kwa mwenye kuwa nayo, lakini kikubwa tunataka kujua nini maana ya sumu kwa mukhtasari na kuingia katika mada husika. Karibu Sheikh.
Alhamdulillah, nashukuru sana, na nafikiri ni awamu ya pili hivi sasa. Nilikuwa nimemwacha Sheikh Haidar na Sheikh Katani, na mimi nikawakimbia kwa sababu nikajiandae na nishajiandaa na kwenda msikitini kufanya muhadhara, na leo naenda kuzungumzia mada ya ndoa. Ni yupi mume bora, ni yupi mke bora, au mke atakiwa awe na nini, namna kama hiyo. Nakuja mwishoni mwishoni namkuta shekhe wangu, mwalimu wangu akiponda vya kutosha kabisa dunia, masha Allah, na akanijibia swali sau lugha ni pana sana. Katika Suratul Hadid aliposema ya'jabul kuffar, mazao yakawashangaza makufar, manake makafiri. Lakini kwa sababu lugha watu wa usuli wanasema kuna baadhi ya kalimatun mushtarakatun baina maanayain, lugha inatumika huku na huku, hata ya Kiswahili naweza ukasema alete kamba, kamba ya kiatu, kamba ya nguo, kamba samaki, kamba mtu mwongo, fiksi pia anaitwa kamba, kamba. Basi hapa tumepata faida, kufar au kafir pia mpingaji, lakini kafir pia mkulima. Ni lugha tu, ni lugha tu, wala haina ubaya. Kwa wale watu wanaoitwa makafiri kwa maana ya kupinga, wao huona kama ni matusi, au watu wakisikia wewe unaleta ufirauni, hiyo ni jina tu la ukimbizi, lakini mtu anaona sijui ufirauni. Au leo hakuna hata mtu mmoja aliyokuwa tayari kumuita mtoto wake Luti. Wanajua Luti sijui jambo baya, ni jina la mtume hili. Kwa hiyo tumepata faida sana na maneno hayo, lakini nitie taukidi tu, nitie taukidi. Binadamu mara nyingi huzingatia ya mwisho, yale aliyoyasema Sheikh Katani na Sheikh Haidar, hasatan kuhusiana na hali zao. Msije mkaona darsa nzuri alafu baadaye tumeambiwa chochote. Kutokamana na hali zao zilivyo, ni lazima iwe hivyo. Kwa hiyo tuwafikirie inshallah. Na mimi pia nikwambieni, wana sehemu nyingi tu za kufanya mihadhara, lakini mwajua kwa nini nawaita hapa, ili muwasaidie pia kupitia njia ya mimi. Wasaidieni inshallah taala. Shukran. Jambo la mwisho kwa kifupi, kwa sababu muda wetu ni mchache, tunaenda muhadhara. Mbele yangu nina dawa mbili hizi, na baadaye nitaulizwa maswali na mwandishi pengine kwa kifupi, lakini biijazi niseme hivi: hii ni dawa ya kupunguza unene katika mwili, kwa sababu uzito ukiwa mkubwa sio mzuri, mtu anapata maradhi yanaitwa saktatu dimaghia, shalal, stroke, maradhi ya kiharusi pia uzito mwingi unasababisha. Kwa hiyo tumewatengenezea watu kukamua cholesterol, mafuta yasiyohitajika mwilini. Hii inawasaidia. Na sasa hivi magonjwa yamekuwa mengi, hasasa kina mama wanakaa majumbani, na siku hizi tunakula poison nyingi, na kukaa nyumbani sharia yao. Allah asema wakarna fi buyutikunne, kaeni majumbani msitange tange. Lakini na vyakula vya leo mtu amekuwa kama puto, baba ana kitambi, mama ana kitambi, sijui ni mimba zitazaliwa lini, alhasiri tu basi mambo yamekuwa zigzaga. Kwa hiyo pia vile vile tuliwatengenezea dawa hii, lakini leo hatutoifundisha imetengenezwa na nini. Lakini dawa yake ya pili hii ya kuondosha kitambi, usije ukasema sasa mbona wewe mwenyewe una kitambi, ushekhe bila kitambi unakujaje bwana? Kila kitu kina picha yake inapendeza mara nyingine.
No.
Sasa biriani ikiletwa, lakini lazima iwekewe kachumbali kidogo na nini kidogo, ndio inakuwa biriani ya sawasawa. Lakini hata kanzu ukivaa hivi hivi haipendezi, uiwekee kizibao kidogo na kijikoti kidogo, mwaluma kidogo, mara nyingine inapambwa wanasema na nundu. Hivi vitambi vyetu sisi si vya ugonjwa, Si vya ugonjwa, lakini kwa sababu majukumu yetu siku hizi ya kukaa, ni ya kukaa, na si tunakula kisuna, na wakati mwingine walladhina amanu watatmainnu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillahi tatmainnu alqulub. Mara nyingine ukiwa na imani unanenepa, si moyo unapata utulivu, inatokea mara moja moja. Lakini pia sisi ni watu wa mazoezi, hatuna vitambi vya hivyo. Make picha hizi hata ukinichukulia halisia siko hivi, make watu wengine wananiona mimi mrefu kweli kweli, wala sina mwili huo. Wala sina mwili huo. Kwa hiyo hii pia ya kuondosha shekhe kitambi na kuondosha sumu mwilini. Kwa nini nimezileta hizi? Kwa sababu zina faida ifuatazo, hasa hii. Hapo ndo utapata maswali ya kuniuliza. Swali la mwanzo, hii dawa mashallah imechanganywa miti 27, inaitwa hububia. Hii inaitwa asimani, bakaratin simanin yakuluhunna sab'u jafun wa ukhra. Tumechukua islaha yake katika suratu Yusuf. Asimani maana unene, samin ni mnene na hifa mwembamba. Hii hububia tumeiweka hivi kwa sababu dakakir, vidonge ni mitishamba, lakini tumeitengeneza mfumo wa vidonge. Hii ina faida nyingi. Kwanza, faida ya mwanzo, mambo ya shahwadha, mambo ya kichawi. Kila mtu ninapomwekea dozi ya mashetani huwa anamwekea hii hapa. Mashallah, mtu mwenye sihiri haikai hata kidogo, yote inafumuka, inaondoka. Mambo kutembea tembea mwilini inaondosha. Kama tulivyoona kilma alichotutolea shekhe cha kafir kinacheza huku na huku, basi hata katika dawa zinacheza huku na huku. Ndo uzuri wa dawa za mitishamba ya kiasili ya kisuna. Haba soda imezama, khardal imezama, miti yote ya suna unaijua imeingia, vidonge hivi vyeusi. Wacha nikufungulie uangalie, maana pia si vyeupe, kaona vya Kiswahili vyeusi hivi. Umeiona hii hububu ndogo una meza moja. Miongoni mwa faida zake, almasmuma, inaondosha sumu zote mwilini, ambazo hizi sumu umeingia kwa njia ya kuvuta carbon dioxide hizi, kukosa oksijeni safi, mamoshi ya viwandani, kwa ajili ya kuvuta sigareti, kwa ajili ya kula vitu vya cholesterol nyingi, au kutumia dawa za kemikali kwa wingi. Unajua athari ya kujaza sumu mwilini, alama ya kuwa wewe umezidi kuwa na sumu, kukosa nuru ya kuona mbali, au macho kufifia, kukosa kunusa, kufa harufu, lakini kupoteza testi, ladha ya chakula, huoni utamu wa chakula, lakini kuwa na ganzi. Lakini ikiwa chronic ile sumu, dawa wenzio wanaisifu, ukitumia hii dawa umepona, wewe kwako inadunda. Kwa hiyo watu wengi mwenye ulcers hapoi, wingi wa sumu. Sijui hapoi, wingi wa sumu. Sasa kuna njia nyingi sana za kuondosha sumu na mimi nishawahi kuzieleza, lakini wengine haziwawezi. Mfano, ukichukua lemon, limao lile, kila siku asubuhi ukiamka ukakamua manne, afu ukaweka kijiko cha asali kuondosha ule ukali, ndani ya wiki hata rangi yako ya uso inabadilika, hata jasho yako inakuwa haina harufu, maradhi madogo madogo hamna. Na kama una chemical mwilini unaanza zero kama umezaliwa leo, mwili unasafishika kabisa, utabakia na kinga salama tu. Lakini mwenye ulcers akithubutu hiyo ushammaliza, kwa sababu utaongeza, kwa sababu utumbo wake umebabuka tayari, una madonda, kwa hiyo ataongezeka maradhi. Sasa badala yake tukachanganya hii miti, dawa zikiwa dawa moto, yani chungu, ni hatari kwa figo, lakini kitaalamu ukizichanganya na baadhi ya miti kuzibusti zinakuwa zina usalama. Kwa hiyo hapa hizi kwanza ni dawa baridi, ni dawa baridi, ndio maana ikawekwa haba soda, kwa sababu haba soda inatibu maradhi mengi zaidi ya 72 Kiswahili, lakini kidini maradhi yote. Lakini matibabu wasema maradhi moto sio vizuri ukatumia sana haba soda, lakini sisi tunasema kidini tumia. Kwa hiyo pia ndani yake ipo haba sauda imewekwa ndani yake. Kwa hiyo ni dawa ambayo kwanza yule ambaye ana sumu akiinywa dakika 20 nyingi itasafisha, atapata choo cheusi sana na atatokwa na jasho jingi kweli kweli. Na yule ambaye kwake hali hana appetite ya chakula, hiyo kesi basi, hiyo kesi ishaisha. Hiyo kesi hata ulcers zinasababisha mtu akawa hana appetite ya kula. Kwa hiyo hii dawa hii, mtu anayetaka kutumia dawa, hata hizi dawa zetu mashallah za kina baba, nguvu za kiume, wenzio wanatumia mashallah, We chupa 10 ufikiri umetengenezewa wewe peke yako? Mwezi ukatumia kaonja tu, shekhe nipe. We mwili hausikii dawa, huo mwili umezidiwa. Sasa tunamshauri mtu huyo, na mara nyingi nasemaga hivyo, wewe una nini shekhe? Wenzio wote wamepona, we bado. Shekhe bado kwa mbali. Naambia we si mzima, hebu katoe sumu ulizokuwa nazo mwilini. Akishatoa hata ile dawa haitumiki tena, anaona kila kitu katika system ya mwili imerudi. Yaani mtu hata anajikuna asikii utamu, mwili umekufa. Yaani kuna watu wamekufa wanatembea shekhe. Sasa pia unene si mzuri, inatolesha sumu, lakini pia inasaidia mtu asopata choo kupata choo vizuri, kwa sababu mwanaume pia akikosa choo ni hatari kwake, kwa afya yake na watu wote kwa ujumla. Kwa hiyo hii pia vile vile shekhe ni dawa. Nieleze hapa hapa maana kupunguza malimbikizo ya simu. Shekhe, unakunywaje? Japo imeandikwa jamanini. Lakini pia kuongezea, unatumia kidonge kimoja tu na unakunywa maji mengi kila baada ya siku 3. Inaondosha vitambi, inapunguza mwili, inarudisha ngozi kuwa laini. Saidiana na hii pia inajitahidi kuondosha yale manyama uzembe ya umu. Maana kuna manyama yanashuka. Kuna mtu mwingine ni mnene lakini zile nyama zimekaza.
Sasa
Maswali kwako mwandishi.
maradhi ya sumu yanasumbua sana miili yetu shekhe, lakini naam.
Kweli. Na kabla hujaendelea bwana, sipondi. Maana mwingine analetewa beseni, unatia miguu humo ndani, unaambiwa unaendeshwa sumu, kumbe unatoa nongo miguuni. Lakini sikatai, ni sumu pia zinaondoshwa mashallah.
Tukija sasa katika swali letu la msingi kwamba maradhi ya sumu yanatusumbua sana wanajamii, hususan kutokana na jinsi ya ulaji. Labda vyakula vipi hasa vinashauriwa, lakini hapa tumeona kwa mukhtasari hii dawa imekusanya takribani miti 20 na kidogo. Kwa maana tunarudishwa katika kula vyakula vya asili zaidi au nini kifanyike?
Kwa kweli kwa siku hizi kila kitu, kila tunavyozidi kuendelea mbele, baadhi ya mambo tunazidi kufeli.
Naam.
Kuna maneno ya kizungu yanasema old is gold.
Gold, yeah.
Kile cha zamani ndo cha thamani na hakibezwi. Sawa eh? Aha. Kwa hiyo hivi sasa vile vyakula, hata mtu akiwa na ulcers anaambiwa kula vyakula freshi, vyakula asili. Na maana kuna vyakula vya kisasa zamani havikuwepo, vinatengeneza gesi, vinatengeneza acid kubwa sana. Hawezi au ndugu mwandishi, siwezi kukueleza kwamba vyakula gani labda ni sumu, kwa sababu ni biashara za watu tayari. Makampuni yanaendesha pengine, watu binafsi pengine, na ndo hali imekuwa hivyo. Lazima unajua siku hizi kila tunachokihitaji kwenye makopo, supermarket, mpaka mbuzi, mpaka nini, vyote vipo kwenye makopo hivi sasa. Lakini vitu hivi vinasindikwa na mara nyingine watu tunatumia expire date imepitiliza, kwa bahati mbaya mara nyingine inakuwa hivyo na kuendelea. Kwa hiyo tunachokisema hivi, binadamu hata angekuwa wa zamani ana sifa ya kutia sumu katika mwili wake, kwa sababu wakati natembelea mbuga za wanyama nikaona mnyama kama kobe anaishi miaka 200. Kwa sababu kobe hali nyama, anakula wadudu tu na anakula majani. Lakini unakuta kama simba anaishi miaka 19 20, kwa sababu nyama zina maprotini mengi mwilini na lazima ale yule mnyama, ndio maana anaondoka. Na binadamu pia anaingia udhaifu kutokana na mfumo tu wa vyakula uliokuwepo. Kwa hiyo kama unavyoona kula ni uhai, na mara nyingine si hatiba kuifuatilia mara kwa mara ni uhai, na ndio dharura ya kimaisha. Na mambo mengine hayana haja kuyauliza, Mungu kayaweka ili watu wawe wanapata mitihani katika dunia. Kwa sababu lengo la kuumbwa hapa sisi ibtilaya, majaribio ya kila aina. Mtume kaumwa, naye pia alikuwa anakula vyakula freshi tu Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kila maradhi yana sababu zake. Lakini pia mwandishi, ukizidi kuniuliza sasa watu wasiumwe dawa tutamuuzia nani? Haya, inshallah tuendelee.
Nikushukuru sana kwa ufafanuzi huo, lakini sasa tukirudi kwa upande wa njia sahihi zaidi ya kuondoa hizo sumu, labda kitabibu, zinatakiwa zifanyike vipi njia kabla ya kutumia dawa
Naam. Yani kuondosha sumu katika mwili.
ne katika mwili?
Mbali kabla ya hizo sumu kuingia, Mtume kaeleza kila kitu.
Naam.
Nyama tuzipike kwa tangawizi. Sau tangawizi inaondosha sumu zote. Marasa sawa.
Naam.
Kuna unywaji wa maji wa aina sita, ukikosea yanakuwa ni sumu. Chakula hiki ukila, maana unasababisha sasa niingie kwenye vikorombwezo na nimekuambia sina muda.
Sasa.
Mtume alikuwa kila asali kwa kidole kimoja. Mimi na wewe asali na mimi hapa, unalamba, unatia sumu mwilini. Alikuwa kila tamr, tende kwa vidole viwili. Vyakula vingine khubsi, mikate vidole vitatu. Unajua kwa nini?
Mm.
Aha, kwa sababu hapa katika vidole hapa kuna asidi ambayo inalainisha chakula. Ndio maana usiku chakula ukikikata na kijiko hakichachi. Ukikikata na mkono kinaharibika, ukikitia mkono tu. Kwa sababu pale katika vidole pale kuna asidi ambayo inasaidia digestion system ikafanya kazi kwa haraka ili isiwe belaksi ikawa sumu. Sasa kwa udhaifu wetu sisi hatuwezi kula kwa kidole kimoja wala vitatu, tule kwa vyote, lakini tunashauriwa hata chakula kisifike hapa, kwa sababu hapa kuna acid na hapa kuna acid. Acid ya hapa ni ya kukausha chakula. Kwa hiyo mimi na wewe unaomba tonge nalipiga hapa, hii kwanza ni hatari ya hali ya juu. Hii ni jambo la kwanza. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia sumu ya pili, mmoja wenu akinywa maji fala yanfukhu fi ina, asipumulie katika chombo, kwa sababu kila pahala pana bakteria mwilini, hapa wako hawa, lakini wako different.
Mm.
Kwa hiyo ile bakteria wa pua akitoka mzima, ukimmeza ndo unakuta lile koo limekuwa hivi. Kwa hiyo kwanza kabisa utoeje sumu katika kula?
Mm.
Kula kisuna basi. Ukila kisuna huwezi ukapata. Unajua Waislamu ndo watu wa mwanzo kutengeneza milaka,
Mm.
kijiko, baada ya kuona sasa watu hawawezi kula kisuna, lakini watengeneza kile kijiko cha mbao.
Kijiko.
Unakijua kile?
Eh.
Haya, uliza swali jingine, ushaelewa mwenyewe, usinipeleke mbali sana.
Kwa hiyo tunakuja kuona hapa moja kwa moja makosa makubwa yanafanyika katika swala zima la ulaji na vile vile katika swala zima la unywaji. Nilitaka nije katika hiyo nukta ya kijiko nayo. Kwa upande wa dini yetu inatujuza nini sasa, kwa maana tuendelee kula kwa vijiko, kwa sababu kwa kufuata taratibu za vidole vitatu, kimoja na viwili, tunaikosa?
Sasa huyu mtangazaji anataka kunitafutia balaa. Mtume anasema labda nikujibu hivyo, fattabi'uni, nifuateni mimi kwa vile mnavyoweza.
Mm.
Kwa hiyo kama wewe unaweza kufuga ndevu, kula na kijiko. Kama mimi ndevu sisiwezi, nitakula na vidole. Nafikiri umenielewa sawa sawa.
Nimekuelewa.
Tayib, swali jingine.
Nikushukuru sana kwa kuweza kutujuza namna hiyo, lakini umetoa dharura kwamba hauna muda.
Naam.
Nikupe nukta chache tu kama una kile ambacho umekisahau tuweze kufunga namna hiyo, tufuate ratiba inayofuata kwa siku ya leo.
Tayib. Sawa sawa. Tayib.
Naam.
Labda sijakuelewa vizuri. Maana nimesubiria swali.
Ala.
Ah, mmeniruhusu nifunge.
Nimekuruhusu uendelee.
Asante sana, asante sana. Ni vizuri sana. Kitu cha mwanzo ni yale maneno yaliyonenwa.
Mm.
Kwanza watu wajue kabisa tumekaa hapa, lakini tunauhamasisha Uislamu kijumla jamala, na watu waone fadhila za Uislamu na uprofesa na madigrii na elimu aliyokuwa nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya maisha ninayoyasema ya kutoa sumu mbele ya macho ya watu ni mageni, lakini mtu yoyote anayefuatilia sana maisha ya Bwana Mtume hawezi kuona ni mageni, kwa sababu hata watu wazungu wanaanza kuanza kumappreciate, kumkubali kidogodogo Mtume, na mwisho atamfata. Yupo mmoja kati ya watu ambao hawakusilimu, alikuwa Masri. Alisoma vitabu vyote vya tarehe vya Mtume, akasema kama kuna siha zingine zimebaki za maisha ya huyu bwana niongezewe nisome. Huyu hakuwa Muislamu. Na akasema yani huyu bwana kama atafufuka hivi sasa akaja duniani, haya matatizo yote yanayoendelea duniani, sijui kuna vita huku, atayamaliza kwa dakika 5. Sallu ala nabii. Yani huyu kamkumbuka Bwana Mtume na kamkubali Mtume maisha yake. Yani Mtume maisha yake ni ya hatari. Kwa sababu hapa nikianza kukutajieni istilahati na sayansi zilizokuwemo, kwanza katika chakula, ambaye hajasilimu anasilimu sasa hivi shekhe wangu. Ila
Mm.
nashukuru wanakuja wenyewe mmoja mmoja wallahi kusilimu.
Wanakuja kwa sababu Mtume ana balagha nyingi sana za ufikishaji. Kwa hiyo mimi ninasema hivi, maisha yetu sisi yawe maisha ya sunna. Wanasema sunna moja ina thamani kuliko mbingu na ardhi. Na ndani ya sunna kuna nusra, kuna baraka na kuna rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo watu wakiishi kisunna, wakitumia mimea ya kisunna, hatukatazi mimea mingine pia itumike, wala Uislamu hauipingi. Lakini maneno ya vitabu yanasema wa kulla shara'i lislamu fiha khairun wa salahu wa salahu wa salahu lilinsani. Kila sheria moja ya Kiislamu ni bora kwa mwanadamu, ni bora na ina maslahi pia kwa mwanadamu. Yaani Uislamu ukiamrisha kitu unatizama mambo haya, maslaha wa mafsada. Unatizama maslahi ya lile jambo na unatizama maharibiko ya lile jambo vile vile. Na haya maslahi unatizama kuanzia dunia yako mpaka akhera yako. Kwanza kabisa unatizama hapa, afu kesho akhera baadaye. Kwa hiyo haya maisha yote ninayosimulia yameilenga dunia, lakini ili tuishi vizuri, pamoja ni kwa ajili yako, hata akhera vile vile Mungu anakulipa kwa sababu umefuata. Kwa hiyo mimi na kauli yangu huwa narudia kusemaga, nasema hivi, jamani, tuacheni upinzani. Hata yule ambaye si Muislamu aishi tu Kiislamu atanufaika, kwa sababu ambao hawakuwa Waislamu walishawahi kunufaika kwa maisha ya Waislamu. Kwa hiyo pia vile vile sumu zimekuwa ni nyingi. Lengo letu tunakula kinyume mbele, hatuli kwa utaratibu, hatuli kidini. Unajua haya maji pia kitaalamu na kisayansi, maji haya ukiyanywa haya maji haya, mwisho wa chakula yanakuwa sumu kabisa kabisa kabisa. Na wengi ni mashahidi, mara nyingine amemaliza kula pale pale akapiga maji, mara nyingine anatapika kisawasawa. Lakini katika Uislamu sio hivyo. Katika Uislamu kuna nidhamu ya kunywa maji, kuna taratibu ya kunywa maji. Wajua kuna ugonjwa wa matende, hata kunywa maji huku unatembea umesimama yanasababisha hiyo baadaye pia vile vile. Lakini pia kuna baadhi ya mikao ukikaa tu hapo hapo nguvu za kiume zinakuisha. Kwa hiyo hata wale watu wanaotaka mambo ya ndani, hebu yafuatilie Kiislamu. Uislamu umefundisha mpaka mulaaba, mambo ya ndani, na haya mambo ukiyataja, inna astaghfirullah, kasema lile, utalisemea wapi? Kwa hiyo pia watu wengi wanafeli kwa sababu hizi mambo haya. Mfano Mtume kitu kidogo tu akasema atakayemwendea mke wake, thumma yuridu an yauda ilaihi falyatawadda bainahuma aludhua fa innahu anshaut lilaud. Maneno ya Mtume mazuri hayo. Maana watu wanasumbua bwana. Sheikh bwana, mimi nikisafiri siwezi kurudia safari yangu. Una nini wewe? Umemfuata Mtume? Nenda akamchungulia katika Bulughul Marami. Anayemwendea mkewe akawa anatamani yasafiri tena, falyatawadha. Unajua faida za udhu, habari zake nzito. Achukue udhu haraka sana. Kule kutawadha kwenyewe kunaleta appetite ya kurejea. Yani hiyo ni hakika, na ninasema sadaka Rasulullah. Karudie uone kama utaenda kazini, wewe kachatawadhe tena utaona habari zake. Basi hata kunawa maji katika kula kwa hivi pia kunaondosha hikma yake madeni pia vile vile. Kunaondosha madeni vile vile. Chakula ukila kikidondoka mdomoni pia usile vile vile. Basi tunakosa baraka nyingi za chakula, tunakula hovyo. Na siku nyingine nitaeleza sasa mambo yote yanayowajibisha kuleta sumu mwilini, na nitaeleza kwa ahadithi wazi wazi. Hiki kina madhara, Mtume katukataza. Hiki kina shari, Mtume katukataza. Hiki hakifai, Mtume katukataza. Unajua sisi katika Uislamu pia hatuwekagi akiba wala viporo. Haya, huo ni mlango mwingine. Kwa hiyo inshallah, sambamba na hilo tuchukue hizi dawa turidhike tu, ni dawa zishachanganywa, zishawekwa haba sauda, zishawekwa khardal ndani yake, zishawekwa habat sauda, zishawekwa vitu vingi, lakini pia vinaweza vikasaidia saratani kwa sababu kuna zanjabili, tangawizi iko. Na mara nyingine pia vinapikiwa na asali, na asali mara nyingine vinawekewa na vitu kama hivyo. Ama humo mna miti kama sanamaki. Sanamaki ni vitu ambavyo vinatumika sana, ni soko la dawa katika dawa zote za kisuna. Sanamaki inasafisha, inshallah kheri uipate yenyewe kama ilivyo. Ama kuhusiana na masala ya sihiri pia humo zimewekwa miti kama ya sidri ndani yake pia vile vile. Ila kwa kumalizia ushuhuda mmoja, kuna mama mmoja, kwa kweli huyu mama ametoka visiwani huko Zanzibar. Huyu mama ametibiwa sana hali ya mashetani sana sana sana. Hata alivyokuja hapa tukamsomea akapata nafuu, lakini zile hali anazozisikia anahisi hazikukaa sawa. Alikuwa anahisi vitu vinacheza humo tumboni. Basi yule mama alichukua hizi chupa, maana hii ni dozi ya mwezi, akachukua ya kwanza, naona akachukua ya pili, naona akachukua ya tatu. Akamwambia unapa na wenzio nini we mama? Sasa yeye alipomaliza hii moja akaipiga hii moja na nusu. Yule mama asema hii dawa inahitaji subira, kwa sababu ukiinywa mara nyingine ukaenda chooni kama una sumu nyingi, lakini kama huna hata upati choo, yani unakuwa kawaida kabisa. Basi yule mama akasema wallahi nakushukuru kwa sababu nimezunguka na haya maradhi ya kichawi, nilikuwa sina nafuu baba, ni mzima, na Allah ikapona yule mama. Hili la kwanza. La pili, kuna binti mmoja, ingekuwa inaruhusiwa kuonesha mabinti pengine ningemuonesha. Huyu binti nimemsahau. Mama yake yuko Arabuni na ataishuhudia hivi klipu yangu hii makta. Huyu binti alikuwa anachukua hii, alikuwa ni mnene kweli kweli. Hapa alikuwa akipanda kwenye ngazi zangu muda, anapanda kwa shida. Basi yeye akawa anazichukua, unajua wanawake hao warembo wanatafuta urembo. Alikuwa mnene. Hizi dawa akawa anachukua, sijui amechukua mara ngapi. Maana dawa zetu bana, uzuri wake kila moja unavyoiona ni dozi kamili. Kurudia itokee tu dharura. Siku miongoni mwa siku, wallahi wa billahi wa tallahi, ni ape sana. Yule binti kaja kakaa ananiongelesha, ananichangamkia, mimi hata simkumbuki kwa kweli, na sio muda mrefu. Ambia ustazi, mbona unielewi? Ananipa feedback hii masala ya mama yake. Ambia, kwani akhi wewe ni nani? Ambia, mimi umenisahau. Nilikuwa najua ustazi utanisahau na mimi nimekuja kufanyia surprise. Kila nikija ofisini kwako nakukuta umetoka kidogo. Nikamwambia una bahati mbaya, maana mimi mara nyingi ofisini sitoki mara kwa mara. Mimi ni kama yai la kuku, ukiniacha hapo unanikuta hapo hapo. Basi akanambia mimi ni fulani, nilitumia zile dawa zako za kupungua mwili, alhamdulillah nimepungua. Alikuwa na kilo 120, amekuja mpaka kwenye kilo 60, mashallah. Mwepesi kweli kweli, kawa mzuri, kapendeza, nguo inamkaa, na mama yake anashukuru. Anasema huyu alikuwa na hema, hawezi hata kutembea, hivi sasa akawa mwepesi kabisa. Sio huyo tu, mamia ya watu. Kwa hiyo nikaona hichi kitu pamoja tumepata nasaha za mashehe wetu nikielezee. Kwa hiyo pia namshauri mtu achukue dawa yoyote, lakini asiwache dawa hizi pamoja na hii hapa. Dawa hizi zinatumika, ila hii haipendezi sana kwa mjamzito, mimba changa na anayenyonyesha. Haipendezi sana kwa sababu kama unanyonyesha basi kile unachokula na mtoto naye. Sasa wewe unapunguza mwili na mtoto naye anapunguza nini? Itakuwa haipendezi. Asante sana ndugu yangu, nikushukuru, na mara nyingine tutarejea, twende kidogo tukapate nasaha za ndoa insha Allahu taala. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.